Una dalili za aina yoyote ama umekaa karibu na mtu mwenye dalili zozote za maambukizi ya ugonjwa wa corona, piga namba 199. Umetoka kumsikiliza pia rais wetu Dr. John Pombe Magufuli akisisitiza na kusihi Watanzania kujikinga. Hata huko tulipo pa karantini, jamani, bado tujikinge, tusisahau kunawa mikono, sanitizer kama sisi hapa tumesha nawa mpaka mimi mwenzenu sielewi, lakini endelea kujikinga, protect yourself. You protect me, I protect you, ili tusipate hili janga. Basi sawa, tunaingia kwenye mtukati, na kabla tujaenda kwenye mtukati nikwambia leo tuna nani ambaye tutazungumza naye kupitia live video call. Nataka nikwambie kuhusiana na The Kilimanjaro Institute Technology and Management, chuo kinachopatikana Mwenge mpakani, Mwenge na Sinza Mapambano. Alafu mbona mpakani leo imekaa sana kichwani?
Ah. Mwenge na Sinza jijini Dar es Salaam, kwa sababu tunaangaliwa.
Mwenge na Sinza Mapambano. We, Mwenge iko Tabora.
No, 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 kwa sababu no, you never know. Kuna sehemu ambazo ziko hapa, so you have to say jini.
Okay.
Tunaangaliwa na Tanzania nzima.
Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, na kozi ambazo zinatolewa, kuna kozi ndefu na fupi.
Sinza Mapambano.
Kwa ufupi tu, kozi ndefu ni IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, na zipo nyingine nyingi ambazo wewe unaweza ukaenda kusoma. Pia kuna kozi fupi kama Electrical Installation, CCTV camera, Video Production, hizo ni fupi. Na kutajia namba za simu, najua huu mwezi wa tatu umeshapita, tuko mwezi wa 4 sasa, lakini kipindi hichi cha quarantine huwezi kwenda pale ukajisajili kwa sababu bado vitu vya msongamano haturuhusiwi. Lakini piga hii namba ya simu ili upate maelekezo, ujue lini unaweza kwenda kujisajili. Namba simu ni 0717 81 6034 au 0766 348652. Tunasema The Kilimanjaro Institute Technology and Management, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ya viwanda.
Leo ni Entertainment Friday kwenye Dadas, na kwenye mtukati tuko na legend mkongwe haswa wa kwenye muziki wa taarab.
Mhm.
Huyu tunamzungumzia Mzee Yusuf. Mzee Yusuf.
Mzee Yusuf, kabla hatujaenda kuongea na Mzee Yusuf, tuko naye kupitia njia ya video.
Yes.
Tutafanya naye interview. Tumekuwa kuanzia jana tumekuwa tukifanya interview kupitia njia ya video.
Oh yeah.
Mzee Yusuf ni mwanzilishi wa Jahazi Modern Taarab, wazee wa nakshi nakshi hawa. Jahazi Modern Taarab ilianza mwaka 2006 au na saba kama sikosea, atanisaisha yeye, wakiwa na album zaidi ya 9 kibindoni. Na mwaka 2017 Mzee Yusuf alitangaza kuacha mziki rasmi, lakini sasa hivi kuna ile anaweka ile hashtag anarudi mjini.
Tunataka tujue kina nini kinaendelea, anarudi mjini nini?
Yeah. Anarudi mjini. Kwa hiyo Mzee Yusuf tuko naye kupitia video. Mzee Yusuf, karibu sana sana kwenye Dadas. Mzee Yusuf,
Naam, naam, nawasikia.
karibu sana kwenye Dadas.
Asante sana, nashukuru.
Pamoja na kwamba wewe ulisema wewe ni kakazi inakuwaje, lakini tuna kakazi wengi sana. Si unajua Dadas hawezi kuwepo bila kakazi.
Ndo nimeshangaa mmeniweka katika kipindi cha Dadas wakati mimi ni kakas. Sasa nimeshtuka kidogo.
Ndio nasema Mzee Yusuf, Dadas hawezi kuwepo bila kakazi.
Naam.
Tunashukuru sana kwa kuja kukubali tufanye na wewe mahojiano. Nikuulize tu, biashara ya matofali inaendeleaje?
Naam. Inaenda vizuri sana. Alhamdulillah. Tupo hapa.
Ndio, mwaka 2017 ulitupa shock moja kubwa sana ya kuacha mziki ukiwa wewe ni mmoja wa wasanii wakubwa sana wa muziki wa taarabu hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki. Umeinua vipaji vingi sana Mzee Yusuf, wasanii wengi sana wa taarabu wamepita kwako, lakini ukaamua kuiacha. Wakati Mzee Yusuf unaacha taarabu, kuna hata yani kwenye akili yako kulikuwa na hata kitu kimoja ambacho kunasema naacha taarabu lakini labda baadaye naweza nikarudi?
Hapana. Sikuwa na mawazo hayo.
Kwa hiyo ulikuwa unaacha moja kwa moja.
Yeah, ndo kuacha hiyo. Kuacha ni kuacha, ilikuwa kuacha hivi.
Kuna watu ambao waga wanaacha kitu alafu baadaye wanarudi, wanasema nimestaafu, alafu baadaye
Anarudi tena.
Anarudi.
anarudi tena. Kuna wasanii wengi sana, hata wana michezo wengi sana wanakuwa wanasema naacha kitu alafu baadaye anarudi kwenye iko kitu, anasema nimerudi nafanya hii ya mwisho.
Yeah.
Unajua eh? Au nafanya hii ndo itakuwa ya mwisho, au anaweza akawa akarudi kufanya tamasha au akarudi kufanya kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe ulivyosema unaacha, ulimaanisha moja kwa moja kwamba unaacha.
Ndio. Ndio nipe mixer.
Hello?
Nakusikia vizuri.
Mimi nilikuwa naomba nikuulize kitu Mzee Yusufu.
Pole.
Sasa hivi umekuwa una kamsemo kale ka narudi mjini. Kila kona ukikatisha hashtag narudi mjini. Hii ina maana gani? Maana watu wanajiuliza kweli kweli.
Unataka maana yake au unataka kujua narudi kufanya nini?
Ehe, yani unamaanisha nini kusema unarudi mjini?
Maana yake narudi mjini, haina definition nyingine zaidi ya kurudi mjini.
Uko kurudi mjini kivipi sasa? Mimi mwenyewe natamani nijue unarudi mjini.
Ya hivi, ngoja, ngoja, ngoja. Kwani mtu anaporudi mjini, narudi mjini, si kuna definition mpya hapo? Narudi, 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 kuna definition nyingine?
Sasa wewe hapo ulipo, kwani Mzee Yusuf upo kijijini?
Upo kijijini?
Unajua kuna yale mambo tuliyoyazoea sisi tunakaa nje ya mji, tunaitwa tunakaa nje ya mji. Mfano ukisema Chanika, nje kidogo ya mji, si ndio inavyokuwa? Lakini mbona hamsemi Chanika mjini? Lakini mnasema nje kidogo ya mji, au sio? Si ndio inavyosemekana? Kwa hiyo na mimi sasa nakuja katikati ya mji, ndani ya mji.
Ah, unahama Chanika, kwa hiyo unakuja huku mjini Kariakoo.
Mimi niko nje ya mji, nakuja mjini, narudi mjini kuja kufanya maisha.
Kwa
Ah, kwa hiyo ina maana
Narudi mjini kuja kufanya maisha.
unahama Chanika, unakuja wapi? Sinza au Mbezi?
Anakuja huku huku mlivyo ndio anakuja. Kashasema.
Nakuja mjini sasa, nitachagua nitapofikia sasa, nitapata urahisi ni wapi nitakuwa. Kama nitakuwa Sinza, nitaninogea, nitakaa Sinza. Pengine nitakuwa labda Ilala, nitakaa Ilala, nitatazama wapi nitapoweza kukaa.
sasa Mzee Yusuf, mimi labda tuweke sawa watazamaji, lakini pia tuweke sawa mashabiki zako kuhusiana na hii hashtag unarudi mjini.
Lakini narudi mjini. Naam.
Watu wengi walivyoona tafsiri yao ilikuja straight kwamba umeamua kurudi sasa rasmi kwenye taarab ama umeamua kurudi kwenye tasnia ya muziki. Wewe hukumaanisha hivyo kabisa.
La.
Hebu weka watu clear kabisa.
Narudi mjini, nitabakia hapo hapo. Siwezi kuweka clear except nitakapofika muda wa kuweka clear.
Aha.
Sasa hivi tunasubiria corona ipite.
Basi tusubiri.
Sasa nikirudi mjini na mimi nikipata corona, je huko?
Naomba siku ukiwa unarudi mjini niambie nije nikusaidie kubeba mabegi.
Ah, kwa hiyo sasa hivi mjini urudi. Basi Mzee Yusuf, kuna baadhi ya watu wamekuwa wanasema toka umeacha mziki umeondoka na mziki wako wa taarabu. Wewe unaliona hili liko sawa kwamba toka Mzee Yusuf aache mziki wa taarabu kidogo imeshuka?
Kwa sababu sijui kama kweli imeshuka au imepanda, mimi sijaisikiliza muda mrefu. Lakini kwa kuwa pia nilikuwa najua hiyo shughuli, ndio maana labda wanaona hakuna mtu aliyenifikia pengine. Mimi hiyo kazi nilikuwa naiweza, sio kama nabahatisha.
Ndio.
Umeona, mimi nilikuwa naiweza haswa na naiweza mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Kama mtu anataka tutesti, aweke dau, tutatesti. Naiweza kweli, lakini narudi mjini na kuja kufanya nini? Waache wafanye subira.
Aha.
Aha.
Kwa hiyo huwezi kutupa jibu kwamba kama kweli taarabu imeshuka au vipi, kwa sababu wewe sasa hivi hufuatilii kabisa.
Sijaifuatilia kwa sababu najiona mimi ndo ninayejitizama.
Ah.
Kwa sababu nitajitizama mimi, na mimi ningefuatilia pengine labda ningeona kama kuna mtu mkali kidogo, na mimi pengine akawa mshabiki wake. Lakini nimeona najiona mimi tu, kila nikienda najiona mimi, mara nyimbo ya wale wale nilotunga mimi, nilofanya hivi. Kwa hiyo bado sijaona kama kuna jipya huko mjini.
Ah, kwa hiyo unakubaliana na sisi Mzee Yusuf umeondoka na taarabu yako.
Ndio, umesema mna jipya.
Mimi sijaondoka na taarabu yangu. Taarabu niliikuta na wenyewe, na mimi nimeiacha hapo hapo ipo, na atakuja mwingine, hakuna mwenye taarabu yake.
Ndio.
Si kweli, kwa sababu hii pia itawakera wale ambao walikuwa waasisi wa hii taarabu.
Kweli.
Watasema ina maana sisi nani? Mimi nimefanya modify tu kidogo, kuitengeneza tengeneza mambo fulani yakawa mazuri, basi nimeongeza hivyo, wanasema vinogesho tu. Kama ubwabwa ndio ule ule, lakini mimi nimeongeza tu jegere jegere kidogo, sijui karoti, lakini ndio ule ule wali tu.
Lakini sasa Mzee Yusuf, pamoja na kwamba umesema kwamba hufuatilii, yaani tuangalie tu hapa, tuangalie Mzee Yusuf. Sasa hivi kweli game ya taarabu unaiona wewe mwenyewe, unasema unajiona wewe mwenyewe. Mimi binafsi sioni, naona kama imezizima.
Huoni kitu?
Kama kipindi kile mziki wa dansi ulizizima, pia naona kama taarabu pia imezizima, singeli imekuja vuu ikazima taarabu Mzee Yusuf.
Lakini Kiswahili kuzizima ni kuwaka, yani kuwa juu. Sasa sijakuelewa hapo.
Ah, imezima.
Basi imezima.
Kuzima.
Labda hivyo. Lakini bado nasema na mimi pengine naweza nikawa mshabiki wa wanamuziki wengine, kwa sababu sijaona wa kumshabikia, ndio maana labda naona iko vile vile. Mimi naona iko vile vile tu, haijashuka haijapanda. Na kama imepanda tutaisikia tu, na kama imeshuka zaidi itakuwa haipo. Lakini tuna wapo watu wanasikia vipindi vipo, vipindi vya tarabu bado vipo. Sasa sijui kama kwa nini mnasema imeshuka wakati vipindi vya tarabu bado vinaendelea pengine.
Ah, sisi
Sasa Mzee
Sasa
hatujasema umeshuka, tunakuuliza wewe.
Mashabiki ndo wanasema umeondoka na muziki wa taarabu.
sisi tunaona Mzee Yusuf, tuko kwenye burudani Mzee Yusuf, tunaona mabadiliko.
nipe kashata ya akhi. Do yani maana hii segment yenu mnahitaji nyie?
Sasa Mzee Yusuf, mtukati.
Huu mtu kati kweli huu.
Sasa Mzee Yusufu, umesema kwamba wewe ni mkali wa hizo kazi na ulikuwa unafanya kazi kweli kweli, sio unajaribu. Unaonaje ukarudi tena katika taarabu ili sasa taarabu inyanyuke tena, kwa sababu umesema wewe ni mkali wa hizo kazi, yani sio kwamba unajaribu.
Ukali bwana, nimesema kwa kuwa nilikuwa naweza. So sina maana kwamba kwa sababu naweza ndo nitafanya tena tarabu au nitafanya tena kitu gani. Kama nahisi nifanye tarabu ndo kwa sababu naiweza, sina tatizo, naweza kufanya. Lakini nikitizama mji una mengi, nayatizama yale yenye falsafa ya kunisaidia zaidi, yeye pia atanisaidia. Kama ni tarabu nitafanya tu, hamna shida. Lakini nikija mjini ndo mtajua nakuja kufanya nini.
Ah, kumbe tutarajie
Kwa hiyo tusubiri corona hii ipite ili Mzee Yusuf tukukaribishe mjini, tujue huku mjini mwenzetu umefuata nini.
kunani?
Mzee Yusuf, tuongelee sasa kuhusiana na tumeongea kuhusiana na mziki wa taarabu ulipo sasa hivi, tumeongea kuhusiana na wewe kurudi mjini, lakini wewe binafsi ni msanii yupi wa taarabu au wasanii wapi wa taarabu ambao waga wanakukosha sana ukiwaangalia au ukiwasikiliza, ukitoa wale ambao walikuwa kwenye bendi yako?
Naam. Naam. Wasanii wa taarabu sijajua nani ananifurahisha sasa hivi, kwa sababu ilikuwa zamani kipindi hicho ndio walikuwa na watu wanawasikiliza, kina Abdalla Isa, kina Osman Sudi, kina Misambano. Sasa baada ya mimi kuja tena wengi nimewatoa mimi, kina Bi Khadija Kopa, hao walikuwa ni watu wakubwa ndio tunawatizama.
Aha.
Lakini kwa generation hii wengi ni yani mimi ndo nimesaidia saidia, wametoka wengine wameniiga, kama si mimi siimbi wao hawaimbi. Kwa hiyo sijaona mtu mwingine zaidi ya wale wale nilioona mwanzo.
Hapo umesema wengine walikuiga, unajisikiaje ukijua kabisa huyu mtu kaniiga?
Naona raha sana.
Basi Mzee Yusuf, tuongee umesema kwamba wasanii ni wale wale ambao umewaona na nini, labda wasanii wapya hujawaona bado. Sasa ambao wapo kwenye game la taarabu hili sasa hivi, na wewe ndo nguli mmoja wa manguli ambao walikuwa kwenye game ya taarabu, umetoka sasa hivi, tusubirie ukirudi mjini tutajua kwamba umerudi au hujarudi. Lakini wewe ungewapa ushauri gani kuhusiana na huu mziki wa taarabu, kwa sababu wao umekaa sana kwenye huu mziki na umeufanya vizuri sana huu mziki?
Unajua wasanii wa taarabu wa hichi kipindi hawataki kushauriwa, mara nyingi ni hivyo. Ukiwaambia, maanake unapomwambia mtu unapotunga kitu, tazama hadhira yako inataka nini, usitizame moyo wako unataka kufanya nini.
Kwenye taarabu ukiangalia, mimi nimemwacha mwanamke ndo nikamuimbie, hilo ni kosa kubwa sana. Kwenye mziki wowote ukiimba neti namuimbia huyu, ile nyimbo itafika kwa yule yule tu. Lakini ukiimba unaimbia hadhira, basi lazima itakwenda kwa hadhira. Hiyo ndo shida. Kama taarabu sasa hivi kuna misemo mizuri mizuri kweli, yani kuyo sijui nini hizo, yani misemo yani ya kuifanya yani manyimbo yaende juu, lakini sasa mtu hajui kutumia fursa.
Mzee Yusuf, wakati ulipotoa tamko kwamba umeamua sasa uachane na taarab kwanza na umemrudia Mwenyezi Mungu, uliamua kuachana kabisa na taarab. Watu ambao wapo kwenye taarab bado wanaendelea, wewe ni mentor, wewe ni mentor, wewe ni kiongozi wao, wengine wanakutizama kama kiongozi na mwongozo wa kuwasaidia. Bado ulikuwa unatoa ushauri kwao, yani mbali na kusema kwamba ni wabishi, tuachane na hiyo kwamba ni wabishi hawataki kushauriwa. Kuna wale ambao bado ulikuwa unawafundisha labda, ama ndo kipaji cha Mungu alichokupa ulipoamua kuacha kufanya ndo umezima kabisa, hata huo ushauri hutaki kutoa, hutaki kusaidia, au bado ulikuwa unafanya?
Hapana, sikuwahi kushauri mtu. Kwanza sikuwa karibu na mziki, karibu kabisa. Sikuwa karibu na mziki na wala na mwanamuziki, kwa sababu kwanza wote walinitenga, wote walinikataa.
Walikutenga, walikukataa.
Sema kweli, sikuwa na karibu na msanii yoyote. Wote walikuwa mbali na mimi. Kwa hiyo sikuwa na muda huo kwamba labda nitapata mtu kumwambia fanya hiki fanya hiki. Sikuwa na huo muda, na pia sikutaka pia kusema nijaribu kuwa niwe mshauri, maana nilisema naacha moja kwa moja, naacha kuanzia unyayo mpaka utosi. Kwa hiyo sikusema nibakishe kitu fulani.
Sababu ya kukutenga wao ilikuwa ni hiyo kwamba umeamua kumrudia Mwenyezi Mungu na umeachana na taarab, ama kwa una sababu zingine?
Yeah, walikuwa wanaogopa dawa, wanaogopa dawa ila Allah, wanaogopa sana. Wewe ukimwambia mtu msanii, dawa ni yale maneno ya kumtoa mtu katika kitu kibaya kwenda kitu kizuri.
Dawa ndo nini dawa?
Kama vile anapopata dawa, yani ushauri nasaha, mfano bwana una virusi wewe, kwa hiyo ili uishi na virusi hivi fanya hivi hivi, kuwa hivi na hili na hili, kwa hiyo usifikirie hili hili hili, umeona?
Na.
Kwa hiyo mtu kumfanya mtu aache mziki, atoke kwenye mziki, manake umpe ushauri ambao na dawa nasaha nzuri, na huu mziki ni hivi, una hivi, lakini mimi napata kula, riziki yako inatoka kwa Allah, usifikirie hilo, kila mtu ana riziki yake. Je, wale ndege wanakula, wanapewa kula na nani? Au wanaimba mziki gani wale ndege ili wanalipwa wanakula? Kwa hiyo unatakiwa uwashauri. Sasa walinikimbia, lakini wallahi nasema baada ya kusema narudi mjini, wamekuwa marafiki zangu wengi.
Hey!
Wewe kama ndo wanakaa attention kukukaribisha mjini.
I'm not sure, lakini nasema wamekuwa wa maswahiba, wengine tunasalimiana, wengine message nyingi nyingi. Wallahi wengine walishanisahau, maana nishasahau mpaka ile baada ya namba yake kuwa nayo, lakini nishasahau kama nilikuwa na huyu mtu. Lakini sasa hivi tunasalimia, nasema wallahi raha, simu yangu sasa hivi inapigwa. Simu yangu mimi ilikuwa inakaa na chaji masaa 50. Sasa hivi ni kupigiwa simu, message chungu mzima, WhatsApp yangu imejaa. Nasema he, kweli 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 kweli, shetani ni shetani tu na binadamu ni binadamu. Bwana,
Basi Mzee Yusuf, sisi tukushukuru sana kwa kuongea na sisi. Ukirudi mjini tutafutane basi.
Tutafutane basi.
wala msijali, nikirudi mjini lazima niwatafute, maana nimelima matikiti huku na mvua hizi hapa, nasubiri ya kuwe tu nipate nauli ya kuja mjini na uwekezaji.
Tukakusaidia hata kubeba makabati.
Naam,
Aya, asante sana Mzee Yusuf. Tunashukuru sana kwa mahojiano haya.
asante sana na Beka dereva wangu ndo nitakuja naye mjini inshallah.
Sawa sawa.
Sawa,
Tutafutane ukija mjini Mzee Yusuf.
inshallah tutafutana biidhnillah.
Amen. Okay, tulikuwa tunafanya mahojiano ya kupitia video na Mzee Yusuf, huyu nguli wa taarabu, alikuwa na kundi lake la Jahazi Modern Taarab.
Jahazi Modern Taarab.
Wazee wa nakshi nakshi hao wanajiita. Na mwaka 2018 ndo aliacha mziki wa taarab, kwa sababu mwaka 2017 sisi tulifanya naye kazi yetu ya mwisho hapa ilikuwa tukisherekea miaka 17 ya East Africa Radio, ile kwa niaba ya wana tulifanya yale matamasha tulikuwa tunafanya, tulifanya na Mzee Yusuf. Hiyo ilikuwa kazi yetu ya mwisho kufanya naye. Mwaka 2018 akatangaza kuacha mziki rasmi. Na sasa amesema anarudi mjini. Amesema akirudi mjini atatutafuta jamani.
Na ataleta matikiti.
Atata matikiti atatutafuta. Tutajua sasa atakapotutafuta, atakapokuja hapa mjini. Tutarudi baada ya mapumziko haya. Okay, kabla hatujaondoka hapa ndani nataka nikwambie kuhusiana na Jumapili hii kupitia EATV, Prophet Elvis Mbonye anakuletea The Power of Prophecy. Umenielewa? Narudia tena kizungu hiki. The Power of Prophecy.
Nguvu ya unabii.
Jumapili hii kupitia EATV saa 2:30 asubuhi. Sawa? Kufahamu zaidi kuhusu Prophet Elvis Mbonye tembelea www.prophetelvis.com. www.prophetelvis.com kujua zaidi, anakuletea. Sasa hiyo ni Jumapili saa 2:30 asubuhi kupitia EastAfricaTV pekee. Kipindi cha kwanza hiki, unajua hii ndio itakuwa kipindi cha kwanza cha mahubiri kupitia East Africa TV, si ndio? Sasa kuanzia saa 2:30 asubuhi huyu Prophet Elvis Mbonye anakuletea The Power of Prophecy. Usikose tafadhali, weka kwenye kalenda yako, na najua wengi mko karantini, kwa hiyo saa 2:30 East Africa TV Jumapili. Kama huendi kanisani, ndo tune in, hiyo itakuwa session yako ya kanisani kwa siku hiyo leo. Jamani, tuwashukuru wote kwa kutuangalia kupitia East Africa TV, lakini wote ambao mnatuma maoni yenu kila siku. Tumshukuru Mzee Yusuf, mahojiano yalikuwa mazuri sana. Amesema anarudi mjini, tutajua atakaporudi mjini, tutatafutana. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Najma pamoja na Mae. Ijumaa leo, si ndio? Tusinywe pombe tukaendesha magari.
Na kuendesha gari. Tukutane
Sawa?
Wapi?
ili tukutane Jumatatu.
Do not drink and drive. Kila siku nasisitiza, nataka tukutane Jumatatu hapa. Bye bye. Have a lovely weekend.